Refresh.
And Ijumaa kwenye Refresh tulikuwa na wanandoa Shilole na mumewe Romy 3D na tukapiga nao story kibao. Sasa kuna skendo kuwa Shilole kafunga ndoa, lakini aliyekuwa mumewe wa mwanzo Bwana Uchebe hakumwacha, yani hakutoa talaka. Tupo na Uchebe leo hapa na majibu yake ndiyo haya.
Vitu vingine Mwenyezi Mungu ametuachia wanadamu wetu tumalizane navyo. Ninapokukosea wewe ndugu yangu, siwezi kumfuata Mwenyezi Mungu aweze kunihurumia mpaka nikufuate wewe uridhike, kisha ndo nitaenda kwa Mwenyezi Mungu anifanyie anisamee kwa nilichokufanyia wewe. Kwa mimi huwa nimenyoka. Mambo mengine simwachiagi Mungu, anamalizaga mwenyewe tu. Nishamalizana naye, kila mtu ana maisha yake. Iko hivyo yani.
Ndoa ni halali, maana walimwengu nao walikuwa wanatia lao, wewe hajapewa talaka ameolewa tena.
I don't care. I don't care. Yaani mimi sijali hivyo vitu.
Ndoa Shilole ina baraka zote, kama alishapewa talaka.
Jambo lolote la kheri lazima liwe na baraka. Hata ukienda kuoa na baraka. Ila tu kwamba usifanye jambo ukasema nimuoneshe fulani, jambo la kheri haliwezi kufika. Unataka kufanya jambo lako, fanya kwa mapenzi yako, kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Usifanye kitu kwa ushindani. Tegemea unamshindania naye yuko na mambo yake, haiko time na hivyo vitu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi hata nikifanya kitu, nafanya kitu cha kheri cha kumpendesha Mwenyezi Mungu, si mtu mwingine. Sifanyi kitu kwa ushindani ili mtu aone, hapana. Yeah. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kudumu, lakini ukifanya kwamba nioneshe watu nataka nifanye nini, itakuwa kama ngazi, unapanda wenzio wanashuka, unapanda wenzio wanashuka, unapanda wenzio wanashuka, na utakuwa hivyo, tunapanda na kushuka.
Da, hongera sana, lakini walimwengu si taarifa tulikuwa tumeipataga, lakini tukasema haiwezi kuwa hivyo, Uchebe hawezi kutoa talaka. Kumbe ni kweli, ni kweli mzee wangu, zile mbinde mbinde zile za Oysterbay polisi toa toa talaka mshike mshike, walifanikiwa kumbe kipindi kile.
No, kama kitu kimoja, mimi si ndoa yangu ya kwanza. Unajua mwanaume anapokuwa anaoa si kama mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio anaolewa. Unaelewa eh? Alafu talaka ije kubadilika akapewa mwanamke, mwanaume. Talaka anatoa mwanaume anampa mwanamke. Unaelewa? Iko hivyo. Na mimi kutoa jambo langu nilitoa kwa mapenzi kwamba nimemaliza basi nimeshindwa. Sikufuatwa na mkuu wa mkoa, sikufuatwa na mtu yoyote.
Mbona walisema ilibidi polisi waingilie kati ili utoe talaka?
Hapana. Hapana ndugu yangu. Tumzungumzie mambo mengine. Wewe acha hivyo vitu bana. Tuongee. Nipo kwa Dick Sound hapa moja kuokota ndugu yangu na mambo tena mambo ya ndoa.
Kaa bado tunaendelea kuongea. Gereji pale nasikia umeboresha gereji pale.
Lazima iboreshwe sana, kaa na watu matajiri na Dick Sound watembea na hela cash. Kuna Wasafi mama Nasibu kashaingia mzigo nasemaje? Yaani mimi sinyo, mimi ni mtu wa kunyooka unajua. Natoka ofisi Kinondo, Mwananyamala naingia Kinondoni. Hivyo na vitu vya kupambana. Unajua mambo ya kushindana sasa mambo ya wanawake itakuwa ni ngumu sana, tuna focus. Au kina Diamond wenyewe mpaka leo hawajaoa. Kina Dick Sound mpaka leo hawajaoa. Wanatafuta maisha. Mimi sitafute maisha nimekuwa nani?
Wasiwasi walimwengu wanaona kama hujatoa talaka eti.
Mimi nimenyoka bana ndugu yangu. Afu mimi Muislamu safi.
Mshamaliza, hamna tatizo.
Mimi sina shida, nimenyoka kabisa.
Na sisi walimwengu tumbariki.
Sio walimwengu, Mwenyezi Mungu ashalipitisha. Unajua Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, haijalishi uko unafanya kitu gani. Akikusamea amekusamea, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yaani yupo akwambia fi inni karibu, yupo kwa ajili yetu sisi tumuombe na tumlilie shida kama anavyolia shida watu wengine.
Wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika.
Pia Uchebe amejibu kuhusu mpenzi wake Agnes ambaye ameachana naye na kuwa ana mpenzi mpya mwingine raia wa nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna mengi walimwengu wanasema kuhusu Agnes na huyu mzungu. Uchebe anaelezea hapa.
Kila nafasi unapoitumia wewe inategemea una depend vipi katika maisha yako. Siwezi mimi eti leo ngaona eti nikatoka hapa nikaenda kuimba muziki nikaja mambo ya gereji tena nikaenda kuimba. Hapana, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi siwezi kukaa na mtu ambaye anajua kwenye mwongozo wangu hayupo. Naweza nikaa na mwanamke lakini na mipango yangu, au naweza nikasema nina protocol zangu za kuishi naye. Nikaa namuona muelewi na achana naye na move, kwa sababu mimi si mgeni wa mapenzi. Unaelewa? Unajua si vijana tu focus kwenye maisha. Tukijaribu nafsi zetu kuziweka katika mapenzi, hatuweza kufanikiwa never. Tutakuwa ni mtu wa stress, tunaimba nyimbo za mapenzi muda wote. Yeah, kwa hiyo mimi mtu ambaye na focus maisha yangu. Kwa hiyo siipa tena hiyo nafasi tena. Yeah.
Alisikika akisema kwamba sababu ya kuachana na wewe ni kwa sababu hauna hela na yeye anahitaji watu wenye hela kidogo.
Amfuate Bakhresa sasa. Unaona Bakhresa kashazeeka. Hivi ukainunue zinaa kwa milioni 10 utakuwa na akili wewe?
Ndio maana ukamwacha.
Uinunue zinaa kwa milioni 10 una akili? Yaani unapata dhambi na unatoa tena hela. Sababu unakuwa unachochea moto wako pale. Mimi sijawahi kununua zinaa, sijawahi kumlipa mwanamke na sijawahi kumnunua mwanamke, na Mungu aninusuru hicho kitu. Never. Mimi nikiishi na mtu nitaishi naye. Naamua kumpa mwanamke wangu dola 100, dola 200 kwa mapenzi yangu, sio kumuonga kwa maana nampa nataka kitu, hapana. Yeah.
Atuache naye kashapitwa na wakati.
Haya, tuache, niko busy kidogo. Ndugu yangu.
Na hiki kipya kilichoingia hapa. Sema huyu ndo umeua sasa.
Ule kanyooka ndugu yangu. Unajua wazungu wamenyooka.
Namba D we.
Namba D, tena namba D, yani ile namba D imenyooka, yani kama mic ya Wasafi. Ile imenyooka. Unajua ukiwa kijana alafu unaweza nikasema najisifia na kila vigezo kutembea na mwanamke yote ninayemtaka mimi. Nikiona huyu anastahili kuwa na mimi basi nitakuwa naye. Nikiona yuko sawa na mimi basi nitakuwa naepukana naye. Unaelewa? Kwa sababu nina nafasi. Ya, kwa sababu sisi Waislamu tumeruhusiwa kuwa wanawake wanne. Isipokuwa naangalia nani aliyekuwa sahihi katika maisha yangu. Alikuwa sahihi basi atakuwa na mimi, asiyekuwa sahihi basi namwacha. Lakini si haba, naona mzungu katika watu sahihi naye kaingia katika namba 1. Na nishajifunza kwa sababu nimeangalia mazingira niliyopitia wanawake wa Kitanzania ni vitu tofauti. Kwa ndio maana sasa kama Diamond tu South Uganda basi Uingereza shughuli imeisha.
Huyo sasa hivi katokea wapi?
Huyo babake ni Mwingereza, mama yake Mkenya. Kwa ana uraia huko kwa Uingereza, mama yake ni Mkenya naye yupo huko huko. Kenya na ndugu zake tu. Yeah.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi mambo ya corona unajua amecancel kidogo, lockdown bado zipo Kenya. Kwa hiyo yupo Kenya, anasubiri ndege ya kwenda Uingereza. Yeah.
Walimwengu walikuwa wanauliza mnawasiliana vipi, mnaongeaongea vipi, kwa maana ya Kiingereza mzee wangu kama ulikifungaga kwenye vitabu.
Nini?
Yes no, kama ulifunikaga daftari afu kaachana navyo, mnawasiliana vipi?
Sasa ujiulize yule kafika vipi? Sababu hata wasanii wenyewe wakifika hapa naingia Terminal 1. Yule kaingia Terminal 3 boss. Katoka level 2 kaingia Terminal 3. Na hamna Tanga kuna ndege inatoka Terminal 3, hapana. Ndege zote kubwa zinadondoka pale. Sasa nimemvuta vipi ndio ujiulize sasa.
Mnaongeaga ongeaga vipi?
Naongea naye kama ninavyoongea na wewe.
Wewe kwani Kiingereza unafahamu? Unajua kuongea Kizungu wewe?
Tuongee ukitaka.
Unasema?
Tuongee.
Watu walimwengu wanasema unaongea naye kwa ishara kama mabubu.
Hapana, mimi nimenyooka bana. Ilikuwa zamani hivyo vitu. Mimi nimenyooka, nashukuru Mungu. Lugha ya Kiingereza nipigi chenga yani. Haijawahi kunisumbua.
Na zingine zinasemekana kwamba alikuwa mfanyakazi wa ndani huko, kashafanya fanya kazi zake likizo, kaja huku anatutishia watu. Hizi nadhani umezisikia hizi. Ungependa kuambia nini walimwengu?
Hilo sio kweli. Ni mtu ambaye anafanya biashara zake na yule mwenzio hela ambayo wewe msanii anaenda kuperform anapewa kwa siku au kwa mwezi milioni 5, yeye anaingiza kwa siku. Yule kwa siku akiingia, kwa sababu unajua inakuwa time. Akifululiza kwa siku anaingiza milioni 5 kwa siku hii. Sasa wewe msanii kazi unayo. Wakati huko luke luke yule mwenzio akienda kumchoma mtu sindano anaingiza milioni 5.
Wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika.
Okay, sasa una ushauri gani kwa wanandoa hawa? Maana walimwengu wangependa wasikie chochote kutoka kwako.
Nikizungumza kama Muislamu, lakini umeona, kwa sababu Uislamu ni kitu nguzo kubwa sana kwenye maisha. Ama kitu kikubwa kwanza kama kutimiza nguzo ya dini. Moja nguzo ya dini ni jambo la ndoa. Kwa hiyo ina maana jambo la ndoa ni jambo la kheri. Mtu yoyote anayefunga jambo la ndoa ni jambo la kheri, inabidi aombe dua Allah amdumishe katika ndoa yake. Yaani hata wewe kesho. Yaani iko hivyo.
Sema heri yako mpaka tumeenda kushtaki polisi.
Yaani sisi ni wanadamu.
Utoi heri hivi hivi mpaka tutumie nguvu.
Nisikilize ndugu yangu. Unajua sisi ni wanadamu, kuna leo na kesho. Unajua sisi tunatembea na maradhi, tunatembea na ajali, sakarati moto kwa nyuma yetu. Sasa nikadondoka mimi pale. Angadondoka njia ya panda Shish Food pale, nikaokotwa na watu labda wateja wake, wakaja kunisaidia mimi.
Kwa kwenye maisha lazima ifike hatua mnaishi kwa mapenzi, mnaishi kwa mtu, yani mnaishi mambo kama Uislamu unavyotaka. Ukiutoa binadamu hakuna mkamilifu. Iko hivyo. Lakini ndoa jambo la kheri. Kwa ana fadhila kubwa sana.
Na amebarikiwa.
Ya, anayefanya jambo zuri basi mpe pongeza yake, safi. Inafurahi.
Romi azingatia kwenye nyanja gani?
Kikubwa kwenye maisha haya bana, tuamini kitu kimoja. Wajue ndoa ina kheri yake na ina shari yake pia. Afu ni dhima kwa Mwenyezi Mungu hasa wa Jalla. Mwenye watu waelewe. Sababu unayemkuta mwanamke ana watoto wawili au watatu ni dhima hiyo. Na mtoto akipotea, ukifa ndani ya ndoa, kwa una jambo la kuwajibia wale watoto kama hajaswali, kama hajafanya ibada, kama anavaa utupu, umeelewa? Wakipotea, kwa una dhima kwa Mwenyezi Mungu. Hilo mtu yoyote lazima aelewe.
Haya ni maneno ya Romi sasa 3D.
Yaani mtu yoyote, hata mimi kesho ninapokuwa na mwanamke, sababu yule mzungu ana watoto wawili, kwa kusema akiwa mke wangu mimi na maana nimebeba msalaba wake. Kwa nina nguvu kubwa kama Muislamu kumuhimiza afanye ibada, nina nguvu kubwa kumuhimiza watoto wake wafanye ibada, nina nguvu kubwa kumsilimisha yeye na watoto wake wenyewe katika Uislamu. Nisingefanya hicho kitu nikafa katika ndoa, basi naenda kuhukumiwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni ibada, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, awafanyie wepesi na wao pia.
Refresh.